Yes, yo, ladies and gentlemen. Bana, Global TV tupetia timu hapa maeneo ambapo inafanyika listening party ya mtu mzima Ibraah au vipi bwana, kutoka Konde Gang Music Worldwide, Air Piano EP yake, moja kati ya EP ambayo inatabiriwa makubwa sana. Mimi naitwa Gadizo, nyuma ya kamera yupo mtu mzima, moja kati ya washikaji ambao mimi nawakubaliki kinoma noma au vipi? Yeah, Mel right now tunakiwasha kinoma noma. Sasa sisi inabidi tukusogezee zile update zote ambazo zinaendelea, so inabidi uendelee kustick hapo hapo mpaka time za baadaye baadaye. One more time, Air Piano inakuja exclusive zote na mastaa kibao, inabidi uzisikilize na kuzitazama hapa hapa Global TV. Got to the Diesel, that's my name. You know you miss me, I miss you too. Yo baby.
Alhamdulillah.
Okay, kwanza hongera sana kwa kujitokeza kuja kumsupport msanii mwenzio, lakini pia natamani kusikia kutoka kwako usiku wa piano wa Ibraah, kwa upande wako unachukulia kama usiku wa aina gani?
Yeah. Kwanza hongera kwa Ibraah, lakini pia hongera kwa uongozi wake. Hili ni jambo kubwa na mimi kama mwalikwa nimekuja tu kushuhudia na kutazama nini kinakwenda kutokea. So nimekuja kusubiri na kutazama na kusikiliza ya piano ni nini. So far alhamdulillah, namshukuru Mungu nimepata uzima wa kuja hapa, naenda kutazama.
Okay. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wametengeneza bonge moja la hit song na Ibraah mwaka huu. Single ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Naweza kusema ni moja kati ya ngoma ambayo ilianza kuonyesha makucha ya Ibraah moja kwa moja. Lakini pia ni ngoma ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa kabla haijatoka na baada ya kutoka. Kwa upande wako ile ngoma unavyoona, kwa sababu tunaona pia mlikuwa mnatupiana maneno nyinyi wawili kwenye mitandao.
Yeah.
Unaamini mpaka sasa nani alimfunika mwenzie kati ya wengine?
100%. Unajua lazima ukasikilize kwanza mziki ndio uje kujaji. Wanaosikiliza mziki vizuri wanajua nani kaua. So far mziki ni mzuri na wote tumefanya vizuri. Sidhani kama kuna mwenzake ambaye amemfunika mwenzake, lakini wimbo ni mzuri so far watu wanaupenda na nafurahi pia kwa mapokezi na nashukuru pia.
Okay. Niliona umepost na kusema kwamba unafurahi sana kuona umekuwa inspiration kwa wasanii wengine kutengeneza nyimbo ambazo zinazungumzia mwaka, kwa sababu tumeona ngoma za huu mwaka huo mwaka zimekuwa nyingi sana, na kwa kweli wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kwanza kutengeneza hit song ambayo inazungumzia swala la mwaka. Kwa upande wako imekuwa ikionyesha kwamba kipaji chako au muziki wako unaona unazidi kwenda mbele, au kinamna unaona kama wanakuibia?
Hakuna mtu amesema naibiwa. Japo tangu imetoka huu mwaka yangu kidogo zimekuwa kuna huu mwaka nyingi. So far mimi ni mashabiki walikuwa wananitumia, wananiambia bwana, mbona kila mtu anafanya idea yako imekaaje? Nikamwambia sio idea yangu, ndio maana nilipost kuweka vitu sawa. Ila wasanii wawe tofauti kidogo, wawe na idea tofauti tofauti, kwa sababu mimi kuhit na huu mwaka haimaanishi kwamba ndio idea kubwa kuliko idea zote ambazo zimekutokea, hapana. Ila ilikuwa ni bahati na muda wangu pia. Kwa hiyo mtu yeyote asifikiri kwamba atakapofanya huu mwaka atafanikiwa kama mimi. Kila mtu ana njia zake. Mimi nimeshaimba nyimbo nyingi tofauti tofauti, lakini sikufanikiwa. Lakini nilipotoa huu mwaka ndio nikafanya vizuri, nikapata nafasi katika muziki wangu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba eti ukitoa wimbo unaohusiana na mambo ya mwaka ndio utakaotoboa. Lakini mimi sio mtabiri wala sio nini, lakini na ningependa kuwashauri watu wawe na idea tofauti tofauti. Yaani wasiangalie upepo uko wapi wakafanya. Ila japo anaweza akatokea mtu mwingine akafanya vizuri na idea hiyo hiyo. Ila ninachosemea ni kwamba watu wapunguze moto, wamekuwa wengi sana. Sasa hata mtu akisearch sasa DAYOO huu mwaka anakuwa anaona 100. Unaona hey, jamani vipi tena? Yeah.
So far, moja trending kubwa sana mitandaoni sasa hivi ni msanii mwenzako Harmonize kusemwa sana na mashabiki baada ya kuonekana kuwa katika mahaba na mwanadada Malaika Cute nadhani.
Yeah.
Mashabiki wengi wameonyesha kutokupendezwa na kitendo kile, na yeye amesema kwamba ilikuwa ni project, lakini before alitambulisha kama shemeji yao wana Konde Gang FC na wengi wakampinga. Natamani kujua kama wewe ungevaa viatu vya Harmonize ungeachana na Malaika Cute kwa sababu mashabiki wamesema, au lile zigo ungelikumbatia hivyo hivyo?
Zigo la kwenda, lakini pia Harmonize kama Harmonize ameshatamka kwamba sio mtu wake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sidhani kama nitakuwa na comment hapo, lakini mwanamke ni mzuri, kajaliwa. Ndio hivyo.
Sawa, speaking of huu mwaka, naomba tuzungumzie mwaka huu kwa upande wako. Ni vitu gani ambavyo maybe wewe ulikuwa umeviplani kwamba itabidi vitokee ndani ya mwaka huu lakini vimeenda tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa umeplan?
Hapana kitu ambacho kimetofauti. Na mimi sijawahi kufeli kwa sababu napoona nakaribia kufeli huwa naongeza nguvu zaidi ili kufanikiwa. Kwa hiyo mimi sikubali kufeli. Everything is okay, kila kitu kimeenda sawa.
Na ni plan zipi ambazo zimekusurprise ambazo zimetokea kwa ukubwa zaidi ya vile ambavyo wewe ulitarajia?
Mengi, sikuwahi kufanya show nje ya Tanzania. Nimefanya show nje ya Tanzania, nyimbo zangu zinaimbwa na nina show zaidi ya 4 kabla mwaka kuisha ambazo nafanya pia nje. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tumevuka au mimi mwenyewe binafsi vimenitokea vitu vya kunishangaza kama ulivyosema.
Sawa, tunauanzaje mwaka kesho sasa? Mwaka huu tulianza na mwaka huu ni wangu, sijui mwaka wa kutoboa, si ndio mwaka wa kuforce kitu kaa hicho. Mwaka kesho tunauanza vipi?
Mimi kwa upande wangu cha kwanza kabisa namwachia Mwenyezi Mungu, lakini mimi nimejipanga vizuri. Ngoma zipo nyingi za kutoka, kolabo za kutosha kama kawaida, mangoma makali. Nimejipanga vizuri, ila lakini kikubwa na kikubwa namwachia kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anaamua.
Okay.
Yeah.
New generation mnafanya vizuri sana sasa hivi na mnatisha sana, ukicheck kama wewe, yeye mwenyewe Ibraah, Vanilla, magoma makali sana mnaachia. Natamani kujua hivi mnajipangaje labda kuipindua empire, kwa sababu tunajua kwa sasa hivi ukimzungumzia Diamond unazungumza Harmonize, unazungumza Alikiba, hiyo ndio inaonekana kama A-list.
Yeah.
Nyinyi kama new generation mnafikiria kufanya nini ili labda na nyinyi mje kuwa wakubwa wale wazee wa star?
Kwanza kabisa kupindua mimi sifikiri, labda kama wengine wanawaza hivyo. Na ya pili yako unasema iko sawa. Mimi kwa upande wangu sasa naongelea mimi, siongelee new generation yote. Kwa upande wangu mimi nimejipanga vizuri na mangoma mazuri, nashukuru pia kwa mapokezi kwa watu wanaoyatoa, na ndoto yangu mimi ni kuwa zaidi ya yoyote ambaye anafanya vizuri Tanzania. Hiyo nadhani ni ndoto pia hata Diamond anatamani kuwa zaidi alipokuwa. Kwa hiyo mimi natamani kufika mbali zaidi, natamani kufanya vitu vikubwa sana katika muziki wetu wa Bongo Flava. Yeah.
Thank you.
Okay, sisi tukushukuru na tukutane baadaye kidogo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante sana kwa muda wako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.